Hii weekend ishaanza kuwa na mambo mengi kweli kweli, mpaka kufikia Jumatatu ama Jumapili usiku watu watakuwa hoi, watakuwa wamechoka, kwa sababu naona kabisa kwamba kila muda kuna jambo ambalo linatokea, kila muda kuna jambo ambalo linazuka, lina trend na linakuwa zito balaa. Niko na Baba Levo, anamuita Blue Chawa, ni mtu ambaye ana madini mengi sana, ni mtu ambaye ana kodi nyingi sana, ni mtu ambaye ana mengi sana ya kuzungumza, na mara nyingi sana watu wamekuwa wakiamini maneno yake. Sijajua ni kipi cha ziada alichokuwa nacho mpaka watu wanakuwa wanamwamini, lakini ukiachana kumwamini ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana kwa upande wa WCB, na amemzungumzia Rayvanny na binti Paula. I can say amezungumzia mahusiano yao ama amejaribu kutoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unaona, unafahamu status nyingi sana, yani story nyingi sana nowadays ni kumuhusu tu Rayvanny, Paula, Faima, Kajala, yani zinacheza hapo tu. Na unafahamu penzi la Rayvanny pamoja na Paula kidogo limekuwa likizungumzwa kwa mitazamo tofauti tofauti mara tu baada ya Paula kwenda kule nchini Uturuki kwa ajili ya kusoma, huku wengi wakifikiria kwamba Faima hiyo nafasi alikuwa akiisubiri kwa hamu sana ili aweze kuyafanya yale yote ambayo alikuwa akiamisi. Japo Faima kwenye interview yake alitueleza kwa undani kabisa kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anamheshimu sana, pia anayaheshimu mahusiano yake na hawezi akarudiana naye, labda Mungu tu, labda kwa mipango ya Mwenyezi Mungu kwa baadaye akipenda wawe pamoja, lakini kwa sasa hivi hana kabisa hiyo issue. Lakini tunaweza kuona kwamba kila muda ama watu wamekuwa wakizitumia zile video na picha za zamani na tukasikia kwamba wao wameonekana Havana wakiwa pamoja. Kwa maneno ni mengi sana na wengi wanafikiri hivyo kwa kufananisha fananisha tu ama kwa kukompea baadhi ya vitu, kitu ambacho bado hakijajulikana kama kina ukweli ndani yake, japo wengi sana wanasema wazazi hawaachani. Kwa muda huu ambao Paula yupo kule, basi huku Rayvanny yuko na Paula. Lakini Paula tumemwona namna ambavyo anajikaza, anavumilia na inaonyesha kabisa ni mkakamavu ama anakuwa kwamba anakiamini katika kile anachokiamini na anapenda katika kile ambacho anakipenda. Anakuwa anamsifia Rayvanny, anakuwa anakosoa, anakuwa anawaumbua watu. Jana tu aliambia watu anipendi, kwa hiyo yani kwamba ushajua kabisa kwamba anipendi, kwa hiyo unataka iweje? Unaona, kwa mambo ni mengi sana. Baba Levo amezungumza mengi, lakini pia ni kama amemwambia Paula vitu fulani hivi ambavyo watu wengine pia wamemwambia, da we Blue Chawa, sasa unashauri nini watu? Yani baada ya kumwambia huyo binti maneno mazuri, labda umshauri vizuri, ndio kwanza unamstress. Yani tuseme kwamba haukupaswa hata kabisa kumwambia hayo, bora hata basi ungemwambia wewe acha na Rayvanny soma kabisa, yani wewe piga tu kitabu na kadhalika. Lakini kitu ambacho Baba Levo amemwambia Paula ama amemshauri Paula, anamwambia eti ukiona ndoa haidumu ujue mwanamke alivumilia. Unaona, yani ukiona ndoa inadumu, I mean, anazungumzia hivyo, yani kwamba ukiona ndoa fulani imedumu basi jua kwamba kuna mwanamke ambaye amevumilia ama mwanamke anavumilia mambo mengi sana ama alivumilia mengi, kwa sababu wanaume usaliti ndio kazi yetu. Hapa alikuwa anajaribu kumwambia Paula, alianza kabisa, namwambia Paula, ukiona ndoa inadumu jua mwanamke alivumilia, kwa sababu sisi wanaume kazi yetu ni usaliti. Just imagine mtu unamshauri mdada hivyo, na ukizingatia Baba Levo ni mtu ambaye ana ndoa yake, ana familia yake, ni kitu gani ambacho anawashauri mabinti wadogo kama Paula ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa? Unajua mtu mwingine, wengi we learn through hivyo, yani tunajifunza kupitia haya mambo ambayo tunayaona, experiences za watu. Sasa leo hii unapomwambia mtu hivyo, jamani, hata kama ni mimi si nitaogopa kuongea hata huko kwenye ndoa kwenye, kwamba kumbe mpo hivyo. Wanaume kumbe ni watu ambao wasaliti sana. Kwa wanawake inabidi wawe wavumilivu wanapoingia hapo. Ama ni kitu gani ambacho Baba Levo anajaribu kuzungumza, huku wengine wakifikiria kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Baba Levo anavifahamu kumuhusu Rayvanny, labda anafahamu ukweli wote kuhusiana na kitu kinachoendelea kati ya Faima pamoja na Rayvanny, kwamba ni kweli wanaendeleza mahusiano yao, na ndio maana hapa ni kama anamwambia Paula kwamba vumilia mama, as long as Rayvanny anakukea, anakupenda, anakupa amini, anakulipia ada, anakupa matumizi yote, basi hayo mengine achana nayo kabisa. Jua kwamba ukirudi huku utamkuta Rayvanny na mtaendelea na pale ambapo mliishia, lakini kwa sasa hivi vumilia. Ukitaka yako ya kunyokee vumilia, kwa sababu wanaume wameumbwa hivyo.
Wanaume wameumbwa usaliti, ukisogea tu kidogo hata kama just imagine kwamba mtu unaishi naye tu hapa hapa lakini anafanya hivyo. Je, uko mbali huko inakuwaje? Kwa hiyo hii interview yake ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao huko ya Baba Levo akizungumza hivi, kuna wengine pia wakamwambia haukupaswa kusema hayo maneno, kwamba ina maana unamwambia, yani ni kama hapo unamwambia Paula kwamba ni kweli huku kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini vumilia. Wanawake huwa wanavumilia kwa sababu sisi wanaume mara nyingi sana ni wasaliti. Yaani tumeumbwa kwa usaliti usaliti. Kwa ni kama anasema kwamba Rayvanny ni kweli anakuchiti, Rayvanny ni kweli anakusaliti, lakini kitu chochote ukiona ndoa inadumu basi jua kwamba mwanamke alivumilia, anakabiliana na yote haya. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kwenye comment utakamwambia Baba Levo, sasa wewe ndio unaongea maneno gani haya? Yaani kweli unamfunda Paula kwa haya maneno au unamchosha? Kwa sababu ukizingatia Paula umri wake mdogo sana. Sawa, ni sawa kuna plani za ndoa, lakini unapoanza kumwambia vitu kama hivyo jamani, apart from kumwambia wewe achana na haya, hebu soma, sijui fanya nini, unamfunda kwa hivyo. Tangu lini ukawa kungwi jamani, kutoka blue chawa mpaka kuwa kungwi? Kwa hiyo mengi sana pia amezungumziwa. Huyu hapa anasema kwamba kumvumilia mwanaume malaya ni upumbavu kiukweli, kwamba wote ni hivyo. Yaani anamaanisha kwamba sasa unavumiliaje kitu ambacho unakijua kabisa kipo hivyo. Huyu hapa anasema jamani, kwa hiyo Baba Levo CV imeongezeka, nao ni somo au kungwi au Paula, I mean, ni kungwi wa Paula au mimi ndo nachanganya mambo. Huyu hapa anasema Baba Levo kwa uongo yuko vizuri. Jamani, kwa uongo yuko vizuri. Huyu hapa anasema baada ya kujua Rayvanny yuko na Faima. Unaona, yani hapa Baba Levo, I mean, anamwambia Baba Levo baada ya kujua sasa, kwa sababu tunaamini kwamba hawa ni watu ambao wa karibu sana. Unapomzungumzia Juma Lokole, unapomzungumzia Baba Levo, unapomzungumzia Rayvanny na Haki na Mbosso, sijui nini, kuna vitu vingi sana ambavyo wenyewe wanavijua. Kuna siri nyingi ambazo wanazijua wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana watu wengi sana wanafikiria kwamba huenda huyu Baba Levo anaujua kweli wote, anajua kila kitu kinachoendelea, ndio maana anamtia moyo Paula. Si kumfunda ama kufanya nini, kama vile vile ni kama si kwa habari ya kumtia moyo pia, yani ni kama ana, yani sijui nitumie kilugha gani hapa ambacho ni utanielewa, lakini the way alivyozungumza kwamba kabisa nimwambie Paula au nakuambia Paula kwamba ukiona ndoa inadumu basi jua kwamba kuna mwanamke ambaye alivumilia, kwa sababu sisi wanaume ni wasaliti, kwamba wameumbwa kwa hulka hiyo ya usaliti na mambo mengine kama hayo. Jamani, watu mnaotaka kuingia kwenye ndoa, jamani, Baba Levo anakuwa kama anatutisha fulani. Huyu hapa anasema kwamba Paula alikuwa anatushauri kuhusu mapenzi, leo anashauriwa yeye. Mwingine anasema sema kimeumana kilishamkuta kitu Paula na ishu nyingine kama hizo. Hapa anasema kwa hiyo hawa ndio mashemeji zake Paula na huu ndio ushauri wa shem zake Paula, makofi kwa shemu wake. Huyu hapa anasema sijui atashika lipi la darasani au la Baba Levo. Usaliti tena. Mwingine akacomment hapa akasema jamani, huu ushauri ulimfaa kumpa Shilole, jamani, mtoto wa watu bado mdogo, umuache. Ehe, na huyu hapa anasema kwamba huyu ni public figure ila zero brain, anaongea kwenye media ujinga kama huo, anafundisha nini? Young generation kuendekeza uhuni, avumilie upumbavu wakati kuna magonjwa. Ni wanaume wachache sana wenye uwezo wa kujilinda. Huu ni ujinga, tunatakiwa tuupige vita kwa kizazi kijacho. Hapa ni kama amemsema sana Baba Levo kwamba wewe public figure, wewe kioo cha jamii, unazungumza nini kwenye media hapa? Huo ni ujinga, unafundisha kitu gani? Kwamba unamuona kabisa kwamba huyo ni binti mdogo, anatakiwa focus labda kwenye kitabu, anatakiwa aendelee na mambo yake mengine. Wewe leo hii unamwambia kwamba utuvumilie sisi wanaume kwa sababu ni nini? Ni wasaliti. Kwa uvumilie tu. Sasa mtu utavumiliaje? Utavumiliaje kitu kama hiko jamani, kuendekeza uhuni? Uvumilie kitu hiki cha upumbavu jamani, na issue nyingine kama hizo. Kwa nini unamshauri binti wa watu hivyo na kwa nini umeongea hayo? Unaona, kwa mambo ni mengi sana. Huyu hapa anasema hili neno la sisi wanaume kwa usaliti ndo kazi yetu linatakiwa lizingatiwe sana na mamlaka. Haya sasa, hayo ni maneno ya Baba Levo ambayo wengine wameyapokea vibaya. And of course unafahamu watu wengi sana walimwambia sasa hivi Paula aachwe kabisa, na si kwa habari ya kuachwa, bali watu wanaotakiwa kumshauri wamshauri kwa habari ya kwamba afocus zaidi kwenye masomo na si haya ambayo yanaendelea, bado umri mdogo, lakini pia kwa kitu ambacho kinafanyika kitaweza kumkosti huko Baadaye na kadhalika. Lakini Baba Levo leo amekuja kumwambia hivyo kwamba huenda kuna ukweli kabisa wa yote unayoyasikia, lakini vumilia mama, as long as Rayvanny anakulipia ada, si chochote, unaona anakukea na kufanya nini sawa, na mengine mnayafanya, lakini vumilia, kwa sababu pale penye uvumilivu ndo mara nyingi kuna kutoboa. Sasa shida ni unavumilia kitu gani? Unajua kuna vitu vingine vinavumilika, vingine havivumiliki. Alafu unaweza ukajua, yani hakuna kitu kibaya kama unajua kabisa kitu kwamba kipo hivi alafu mtu unakivumilia. Yaani unajua kabisa huu ni upuuzi ninaovumilia. Inakuwa ni ngumu sana kuvumilia. Lakini haya ndo hivyo sasa, Baba Levo anatuambia hivyo. Je, ni ushauri mzuri kwa mtoto Paula ama ni vipi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.